Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Vipi hali zenu ndugu zangu? Haya, pokeheni hichi kidogo nilichowaletea hapa kwa mikono miwili. Naam, twendeni sawa kwa somo letu la leo. Ha? Leo nimekuletea shikeli hizi za kujifungua vifungo vya aina yoyote katika mwili. Shikeli hizi unaweza ukanyanyua nazo nyota. Wewe mtaalamu, tumia pia shikeli hizi kwa kumsaidia mteja wako au mgonjwa wako. Hata kama sio mtaalamu, unaweza ukamfanyia mwenzako na mambo yako yakaenda vizuri, mambo yakakaa sawa kwa ajili ya utafutaji wa riziki. Chukua nazi zako tatu, kisha andika maandishi au hayo maneno unayoyaona hapo kama yalivyo kwa kuizunguka nazi. Sasa unaandika kwenye nazi. Baada ya kuandika kwenye nazi, utakuwa umeshawasha udi wako. Baada ya kuwasha udi ndio utafuatia zoezi hili ninalokuelekeza hapa. Utaandika kwenye nazi tatu. Kisha ukishaandika kwenye nazi hizo tatu, basi unazivunja mlangoni kwako, mlango unaoishi wewe, kwa ajili ya kufungua kila kilichofungwa kwenye himaya yako. Kwa hiyo baada ya kuvunja nazi hizi, hakikisha umevaa kitambaa cheusi kiunoni. Unafunga kitambaa kimoja tu, hakikisha huna nguo nyingine zaidi ya hicho kitambaa cheusi. Sawa sawa. Ukishavunja nazi hizi, basi utakaa kama dakika 15, 10, 12, 13, 14, 15. Utasimama kama robo saa huku unasema mambo yako kuhusu kukufungua, kuhusu kujinyanyua nyota. Sawa sawa. Baada ya kuvunja nazi hizi, chukua chungu, chungu ambacho nimewahi kukufundisha mengi kuhusiana na vyungu. Chungu chenyewe pia ni tiba. Sawa sawa. Kwa hiyo utaokota yale mabaki au vile vipande vya nazi vyote kwa pamoja, utaviweka katika chungu, kisha utaweka maji ya kutosha. Unakaa tena kama dakika 15 ili maandishi haya yayeyuke kule kwenye ile nazi. Baada ya dakika 15 utavaa tena kitambaa cheupe, kisha utaenda kuoga haya maji uliyoyatengeneza kwa kutumia hiyo nazi. Wakati tena unaoga, unaoga kwa manuizi ya kufungua vifungo, kuondoa mikosi, kunyanyua nyota, kusafisha mwili wako na kufanya angalau upate riziki au upate mali. Hichi kitu ninachokupa hapa ni mujarabu, ni kitu cha moto mzee. Ni wewe kuwa na uangalifu ni wapi unafanyia zoezi hili. Kwenye upande wa kuoga, basi ukishamaliza kuoga utahifadhi yale mabaki ya nazi tena, weka kwenye mfuko vizuri. Ikifika muda ambao unaona huwezi kuonekana njia panda, unatoka hapo moja kwa moja na mabaki yako ya nazi, utakwenda moja kwa moja mpaka njia panda. Ukifika njia panda, utatupa kwa manuizi kwamba nimeacha mikosi yote, nimeacha mabalaa yote, nimeacha nuksi zote hapa njia panda. Nilikufundisha kabla ya kuingia barabara hii, inakubidi ubishe hodi mara tatu. Hodi wazee, hodi wazee, hodi wazee. Kisha unaingia hapo, unatupa hayo matakataka yako kwamba naacha mikosi yote, naacha matakataka yote yaliyoko katika mwili wangu, naacha maradhi yote, naacha kila aina ya sihiri niliyotupiwa. Kama nilivaa matakataka sehemu yoyote, basi nayaacha hapa siku ya leo. Ukitoka hapo usigeuke nyuma mpaka utakapofika nyumbani. Kuna watu watauliza, mwalimu, tunapoandika hizi herufi au hizi haya maneno kwenye nazi, ni haya haya tunaandika? Hapana. Utaandika haya, ukishazungusha kwenye nazi utaandika na jina lako na jina la mama yako, au kama ni mgonjwa wako wewe mtaalamu, utaandika na jina lake chini ya nazi hiyo, utamfungua. Wallahi ladhimu, hii atakupa majibu mazuri, au kama ni wewe mtu unajifanyia mwenyewe utaona matokeo yake. Sawa sawa. Ukishaandika jina lake na jina la mama yake, au jina lako na jina la mama yako, basi utaandika na manuizi. Nataka nazi hii moja ikafungue kila aina ya shiriki iliyoko katika mwili wangu, ikafungue uchawi wote uliofungwa, ikafukuze majini wote wabaya ambao nilitupiwa. Unazungusha pembeni ya nazi.
Na hiyo nazi nyingine tena, nazi ya pili utafanya hivyo hivyo, na nazi ya tatu utazungusha manuizi hivyo hivyo. Hakikisha wakati unafanya zoezi hili, ukishaandika hizi nazi utaziweka chini, udi ukiwa unawaka utasoma neno ya Jabaru, ya Jabaru, ya Jabaru mara 313. Kama ukiona neno hili litakuja kukuponyoka, maana usije ukateleza teleza, utasoma neno ya Beduhi, ya Beduhi, ya Beduhi mara 313. Ukimaliza mwambie Mwenyezi Mungu, uliumba nazi hizi, sijaja nazo katika ulimwengu huu, bali ni vitu vyako vyote na vitumia katika ulimwengu huu. Imani yangu inaniruhusu na kuniambia kwamba nitafungua kila aina ya uchawi kupitia nazi hii, kama walivyonifanyia wanga, walivyonifanyia waganga, walivyonifanyia wanawake, walivyonifanyia wanaume. Popote pale nitafungua vifungo vyangu. Baada ya hapo sasa ndio ufanye kama nilivyokuelekeza. Naam, usiache kusubscribe channel hii, usiache kucomment, usiache kulike, usiache kusema chochote ni nini nikuletee hapa. Kuna watu wameomba vitu baadhi, mnisamehe. Kuna hawa waliwatangulia kwa ajili ya kutoa vifungo, wacha tuwape somo hili, alafu nitarudi kwa ninyi ambao mnaendelea kuomba ni nini niwaletee hapa. Siku ya leo naomba somo letu liwe lifupi. Jitibu kutumia njia hii. Kama unaona mambo yako hayaendi vizuri, tumia njia hii, wallahi utakuja kunishukuru. Mimi sina mengi ya kuwaambia zaidi ya kuwasisitiza kwamba msidharau tiba ninayowapa. Sawa sawa. Basi elimu za kijini zinaendelea kuja taratibu kutokana na utaratibu wa tiba, sababu nitakufundisha elimu za kijini na wewe utachukua maamuzi ya kufanya na usifanikiwe kulingana na miezi hii. Naam, mimi leo niishie hapa niseme usiache kile nilichokufundisha. Wadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.